Visa na ukaidi wa maafisa wa polisi wakionekana kwenye kanda za video wakiwapiga wananchi hata kuwadhulumu watoto kufuatia suala hili la ugonjwa wa COVID-19, huku wakizidi kuchangamana, jambo ambalo limemfanya Rais Uhuru Kenyatta kutoa onyo kali kwa maafisa wa polisi na kusema kuwa maafisa wa polisi wanastahili kufuata taratibu na kanuni ili kupigana na jinamizi hili badala ya kuhangaisha wananchi.
Kushukuru maofisa wetu ambao wanafanya kazi usiku na mchana ya kutulinda. Yangu ni kuwauliza tuendelee na tujaribu sana kuhakikisha ya kwamba tuwatii na tuhakikisha ya kwamba Wakenya wanatii sheria, lakini pia tufanye kazi yetu kwa njia ya huruma, tusinyanyase Wakenya wenzetu, tuwaongeleshe ndio waweze kutii bila kuwaumiza, kwa sababu sio haki kuumiza Mkenya mwenzako. Muongeleshe na umwambie hatari ambaye anajiweka ye mwenyewe na ile ambaye anaweka kwa wenzake.
Kama walivyosema kuwa sikio la kufa kamwe halisikii dawa, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi Machi mwaka huu, gari la wahuni aina ya Land Rover yenye nambari ya usajili KBQ 949U lilionekana katika kijiji cha Chebukwa, eneo bunge la Kabuchai, kilomita chache tu hadi kwenye kituo cha maafisa wa polisi wa eneo hilo, huku watu waliokuwa wamevalia sare rasmi za maafisa wa polisi wakitoka nje ya gari hilo, ambapo juhudi zetu za pekuzi tulifanya juu chini na kupata picha za gari hilo lililopigwa picha na dada mmoja kutoka kijiji hicho ambaye anasema kuwa gari hilo lilikuwa na maafisa wa polisi zaidi ya 7, ambao kuna baadhi yao waliosalia ndani ya gari hili ili kuweka ulinzi.
Ilikuwa kitu saa 5 hivi, then hao watu wakakuja na gari. So mimi nilikuwa natoka kununua mboga. Mimi vile niliona watu wamekuja, walikuwa group tu, alafu as in walikuja kaa wana harass madhei. So mi basi nikaamua nichukue picha ikuwe kama full evidence. Sasa vile mimi nilichukua hiyo picha nikasema acha niweke kwa simu in case of anything tutapeleka kwa chief ama tupeleke kwa police ikuwe kama full evidence.
Makachinja hao walifululiza hadi kwenye duka hili maarufu kama Punjani, huku jambazi mmoja akimlazimisha maskini mama huyu kuvua nguo zote baada ya kumpeleka nyuma ya duka lake.
Vile waliingia hivyo, mbaba akanichukua akanipeleka nyuma. Kunipeleka nyuma, akaanza kunitoa manguo. Nikakataa, akajaribu tu kunitoa na akaita huyo mama Kenya AP. Wakanitoa manguo, nikapaki uji vile nilitoka kwa tumbo ya mama yangu.
Baada ya hayo yote, mama huyu akapiga gamza na kupigia mmewe simu na kutoka kwenda kwenye kituo cha polisi cha Nalondo, kisha baadaye hadi kwenye kituo cha polisi cha Bungoma.
Vile nilifika huko nikaenda paka Shaiti nikaandikisha nikamaliza, wakanipea OP. Kutokea tu kwa hiyo siku sijaonako tu kitu yochote ikifanyika. Nikienda huko wananiambia tu hiyo gari wameitrack iko Pusha, sijui iko wapi, hawachanisaidia. Na mimi naomba tu County Commissioner wa Bungoma, mi naomba tu tafadhali, ninaomba tu kwa uchungu, mi naomba tu, mi ni hustler, mi naomba tu, ninaomba wanisaidie.
Hadi kufikia sasa tunapokwenda hewani, hakuna hatua yoyote ambayo imefichuliwa dhidi ya wezi hawa walomwibia mama huyu kitita cha shilingi 35,000 pesa taslim.
Nyuma yangu kwa counter nilikuwa na 35,550 ya tuka, wakachukua, wakaninyang'anya na simu.
Na huyu ambaye ni jirani yake mama huyu anasema kuwa gari hili aina ya Land Rover yenye nambari ya usajili KBQ 949U lilikuja kwa kasi sana, jambo ambalo lilimtia wasiwasi mno na kutaka kujua ni kipi kinachojiri.
Gari lilikuwa linatoka upande wa Skata, lilikuwa linakuja kwa kasi sana. Sasa Nikashtuka, mbona gari linakuja kwa kasi hivyo? Halafu kidogo tu watu wanatoka hapo mbio, wanatoka kutoka kwa ile gari mbio. Halafu kulikuwa na mama mmoja alikuwa amevalia uniform ya maaskari, alikuwa amebeba bunduki. Halafu na mbaba pia alikuwa na nguo za maaskari, na wengine watatu walikuwa kwa nguo tu za civilians.
Yote hayo ni kwa uvamizi wa magenge ya wezi wa kuhangaisha watu usiku kufuatia ilani ya watu kutotoka nje kutokana na homa hii ya korona. Hapa nilipo ndipo wahuni walokuwa na gari aina ya KBQ 949U walipofika na kuliegeza gari lao mahali hapa, huku baadhi yao wakibaki ndani ya gari na wale walokuwa wamevalia sare za mapolisi wakiweza kutoka na kwenda hadi katika duka lile na kuweza kumvamia mama yule na kumnyang'anya kitita cha shilingi 35,000 pesa taslim. Ilitulazimu kufunga safari mithili ya siafu hadi kwenye kituo cha polisi cha Bungoma na kutaka kubaini iwapo wanahabari kufuatia uvamizi huu unaendelea hapa Bungoma.
Ile kitu ningeweza kusema ni kwamba tumepokea reports ya breakings, especially wakati ya mvua ya usiku. Wezi wanachukua advantage na wanavunja manyumba ya watu na kuiba. Lakini tumeweka mikakati kwamba apart from ile officers wetu ambayo wana enforce mambo ya curfew order, tuko na officers ambayo watacover residential areas na vijiji, ili kwamba waweze kusaidia wananchi kwa hiyo wizi ya usiku. Nataka kuwaonya hao wezi kwamba serikali tuko na njia yetu ya kuweza kuwanasa wakati wowote, iwe ni saa 7, iwe ni saa 8, officers wetu wako nje na tuko macho sana kuangalia kwamba hawa watu ambayo wanazunguka baada ya wananchi wale wanatii sheria kwenda kwa manyumba zao, wanarudi usiku kuvunja manyumba, watanaswa hivi karibuni. Watu hatutapumzika mpaka tuweze kuona kwamba wamekamatwa.
Yote 9 10 ni kuwa baada ya kuongea naye County Commissioner, ni lini mwananchi wa kawaida atapata haki ya kumtetea hata baada ya uhayawani huu wote, na ni mpaka lini uchunguzi utazidi kufanywa?
Ningetaka ni wahakikishie wananchi usalama wao wakati ambapo curfew inaendelea. Najua tumepata visa kama mbili sehemu za Chwele na hapa town ya Bungoma ambapo kuna uvunjaji wa nyumba ulifanyika, na hiyo tunataka kusikitika sana, lakini nataka niwahakikishie kwamba uchunguzi unaendelea, na ninawaomba wale wote ambao wanaweza kuwa wako na habari, tafadhali washirikiane na maofisa wa usalama ili tuweze kuweka kikomo matukio kama haya. Tutafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba usalama unadumishwa na kuweka wananchi waendelee na shughuli zao za kawaida, na hatutajali iwapo kuna mtu yeyote ambaye ako ndani ya serikali na anavunja sheria, atakabiliwa vilivyo, kwa sababu sheria ni msumeno. Hakuna pahali inasema kama wewe ni mfanyikazi wa serikali basi unaweza kujiingiza katika utovu wa usalama. Hakuna.
Huku wananchi wakizidi kuumia na kuishi kwa hofu. Ama kweli jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.
Kwa upande ambao hawa maaskari wamechukua, imekuwa ni hatua kwao ya kuweza kuchukua rasilimali ya wananchi kwa njia ya kimabavu. Maana kabla kafyu haijatangazwa tulikuwa tunaishi maisha ambayo ni ya raha mustarehe, lakini tangia kafyu itangazwe, sisi hatuna amani, tunakimbizwa usiku na mchana.
Jioni kufikia saa 1 kila mtu curfew inakuanga imemweka nyumbani, lakini bado tuko na wizi ambaye inaendelea. Kuna maduka inavunjwa, kuna sehemu za nyumba zinavunjwa wakiiba. Sasa sisi tumeshindwa, ni maafisa wa polisi ndio ambao ni wanaiba ama maafisa wa polisi wanashirikiana na wezi, kwamba wanaongea na wezi au maafisa wanafukuza watu wanaingia manyumbani alafu wanapigia wezi simu, wanakuja wanaanza kuvunja maduka. Kwa sababu wakati maduka na manyumba zinavunjwa, polisi huwa wako wapi? Kwa maana hizo patrols ni kama hakuna patrols zenye wanatembea ili kuhakikisha ya kwamba kila mtu ako kwa nyumba na kila mtu ako safe.
Lakini sasa tumekuja kubaini wazi ya kwamba hii curfew imefanya tena baadhi ya maafisa wa polisi ambao wana roho chafu tangia kuzaliwa, wana roho za mauaji na vile vile wana roho za kutokuchangamana na binadamu mwingine kwa amani. Wamekosesha amani wakati kama huu, wakati ambapo sisi wenyewe tunajiangalia kama Wakenya tusipatwe na hayo magonjwa. Tukikutana na polisi, imekuwa kwamba polisi hata wamehatarisha maisha ya watu kuwaumiza kuliko hata hiyo magonjwa yenyewe. Sasa kitu ambacho sisi tunaweza sema kama Wakenya, tunaomba kwamba curfew kwetu sisi sasa kufikia leo hatuoni kama ina maana kwetu, kwa sababu tumegundua kwamba baadhi ya maafisa ambao wanapupa, wana kiu, wana tamaa ya kuumiza Wakenya na kuwachapa bila makosa wameongezeka.
Ni lini mwananchi wa kawaida atapata haki ya kumtetea hata baada ya uhayawani huu wote, na ni mpaka lini uchunguzi utazidi kuendeshwa huku wananchi wakizidi kuishi kwa hofu? Ama kweli jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Ningependa kutoa ombi langu kwa serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwasaidia maskini waja hawa. Je, ako wapi Gavana Wycliffe Wafula Wangamati na serikali yake kuhakikishia wakazi wao usalama wao? Wako wapi watetezi wa haki za kibinadamu kuingilia kati na kuwatetea wakazi hawa wanaoishi kwa hofu na kuvamiwa na magenge ya makachinja wanaotumia jina la serikali kwa manufaa yao? Ni kisa ambacho kimezidi kuacha wenyeji wa eneo hili vinywa wazi na kuwatia tumbo joto, hususan kutokana na janga hili la ugonjwa wa COVID-19, ambapo wenyeji wa eneo hili wamezidi kulalamikia vikali uvamizi ambao unazidi kutekelezwa na magenge ya majambazi usiku, wakisema kuwa kutokana na ilani iliyowekwa na Rais Uhuru Kenyatta ya watu kutotoka nje kuanzia mida ya saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri, wamezidi kuishi kwa hofu kutokana na uvamizi wa makumi ya magenge. Je, ni nani wa kulaumiwa wakati visa hivi vinavyotokea nyakati za usiku? Ni maafisa wa polisi ama ni magenge ya wezi? Basi iwapo ni magenge ya wezi, maafisa wa polisi huwa wapi wakati visa hivi vinapotokea wakati wa usiku? Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti hii ya Bungoma kwenye makala maalum ya Giza la Corona, langu jina ni Sunny Matano.